Taarifa kuu ni kwamba bunge la kaunti ya Kisii limekuwa la punde zaidi kupitisha mswada wa BBI baada ya wawakilishi kuunga mkono mchakato huo wa kubadili katiba. Kaunti hiyo sasa imekuwa ya nane kuidhinisha mswada huo ambao umekuwa ukijadiliwa na kuwasilishwa kwa mabunge kadhaa ya kaunti. Tayari kwa hivi sasa kaunti za Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kajiado, West Pokot, Busia na Trans Nzoia zimeidhinisha mswada huu kutoa nafasi ya kura ya maamuzi. Spika Amos Onderi amesema kwamba uamuzi huu umeafikiwa na bunge zima.
I'm happy to note that we have agreed with the County Assembly that notwithstanding the fact that they have passed it this morning, we will continue the public participation process while awaiting the formalization of a broader public participation once this document has been given the green light.
Members of the press, it's also important for me to say that what has transpired in the Assembly this morning is that members of the County Assembly, in the context of their discussions, have been able to establish that there has been quite a lot of myths and misconceptions about the BBI document, which is giving rise to the Constitution Amendment Bill, and that much of information that is in the public domain is not actually a representation of facts.
The onus is on the National Assembly to do the same, and as we read the mood throughout the country, it is clear that this bill is going to be passed by at least 24 counties, and we are going to have the National Assembly consider it.